Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazida. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah subhanahu wa ta'ala, pale Mwenyezi Mungu alipomsifia kwa kusema wa innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya haya leo nakufikishia as-salatul mahmat, sala ya matatizo, yani ile hamu na ghamu zilizokukuta, ni matatizo mazito yamekukuta, umepatwa na matatizo mazito, matatizo ambayo unadhani pengine yanaweza yakaathiri maisha yako. Umepatwa na matatizo ambayo unadhani yanaweza yakaathiri familia yako. Umepatwa na matatizo ambayo unadhani yanaweza kaathiri yani mfumo mzima wa maisha yako katika hali za namna hiyo. Wapo watu ambao labda leo hii wanatarajiwa kwenda kusimama mahakamani kwa ajili ya kwenda kusomewa hukumu na hatimaye waende wakatumikie adhabu katika hali ya namna hiyo, ambapo pengine unadhani kwamba wewe bado haki ni ya kwako, lakini kwa sababu pengine kujieleza na nini imekuwa ni ngumu kwako, hatimaye imeonekana kwamba wewe ni mfanyaji makosa. Sasa katika hali ya namna hiyo tunasema kwamba unaenda kuondosha zile shida, zile taabu, yale matatizo mazito ambayo yanaweza kaenda kukukuta kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, tunasema sala hii tusalli arba rakaati, sala hii utasali rakaa nne. Sala hii utasali rakaa nne. Salatu ilm fil mahmat, sala ambayo mtu anayesali wakati wa matatizo. Unatakiwa uisali sala hii ukiwa wakati wa matatizo, utaisali rakaa hizo nne. Rakaa nne hizi utasema kwamba utazisali kwa kufuata utaratibu ule, udhu wako uwe safi, nguo zako ziwe safi, na mahala pa kusali pawe safi, lakini pia kutimiza zile rukuu zake, tidali zake, kunuti zake, visomo vyake vile. Ukifanya hivyo kwa utaratibu, basi unaenda kufanikiwa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa taqra'u fil ula, katika ile raka yako ya kwanza utaleta suratul Fatiha kwa maana alhamdulillahi rabbil alamin. Kisha utakuja kuleta aya hii inayosema hasbunallahu wa ni'mal wakili mara saba. Yani ukiwa katika sala yako hapa, baada ya alhamdulillahi rabbil alamin, kisha utaleta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa mara saba. Kisha utarukuu, utaitidali, utasujudu, utainuka tena kuja kufuata raka ya pili. Raka ya pili hiyo utasoma suratul Fatiha. Baada ya suratul Fatiha utaleta maneno haya ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, utasema masha Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqallu minka malan wa walada. Masha Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka mala wa walada, mara saba. Ukiwa hapa mara saba. Ambapo baada ya hapo hii aya ya kwanza, hii aya inasema masha Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka mala wa walada, inapatikana katika suratul Kahfi aya ya 39, Suratul Kahfi katika hali ya namna hiyo. Lakini pia ile aya ya kwanza ile nikasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, utaenda kuipata katika suratu Imrani, utaipata hivyo. Kisha utarukuu, utaitidali, utasujudu na utakuja kukaa tahiyatu ya kwanza. Utakaa tahiyatu, ukimaliza utainuka kuja kwenye rakaa ya pili. Rakaa hiyo ya pili utasoma suratul Fatiha. Rakaa ya tatu sasa hiyo. Rakaa ya tatu utaleta suratul Fatiha. Baada ya suratul Fatiha Nayo utaleta maneno haya wakati ukiwa umesimama hapa, unasema an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. An la ilaha illa anta subhanaka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Utairudia rudia mara saba, ambao hii aya nayo inapatikana katika Suratul Anbiya. Kisha baada ya hapo utarukuu, utaitidali, utasujudu, utainuka tena kuja kwenye rakaa ya pili ya nne. Rakaa ya nne hiyo utaleta Suratul Fatiha, utasoma Suratul Fatiha ukiwa umekaa hapa. Kisha baada ya Suratul Fatiha utaleta aya nyingine inasema wa ufawidhu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibad, wa ufawidhu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibad, wa ufawidhu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibad, mara saba. Baada ya mara saba utarukuu, utaitidali, utasujudu, utainuka, kisha utamuomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala tatizo lako, matatizo yako yanayokuandama ni yepi? Mwenyezi Mungu niondoshee matatizo yangu, Mwenyezi Mungu niondoshee shida zangu, Mwenyezi Mungu niondoshee mabalaa yanayoniandama, Mwenyezi Mungu niondoshee nuksi na mikosi inayoniandama, maisha yangu yanaharibika ya Rabbi, bila nguvu zako, bila uweza wako, bila ujanja wako ya Rabbi, mimi sina ujanja wote isipokuwa ni wewe ya Rabbi, mimi sina nguvu zozote isipokuwa ni wewe ya Rabbi, mimi sina kadha wa kadha. Wallahi tallahi billahi, mwambie Mwenyezi Mungu hali ya kuwa moyo unasonona, mwambie Mwenyezi Mungu hali ya kuwa bongo unaumia. Katika hali ya namna hiyo tunaenda kufanikiwa kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah nayaleta haya kwa mapenzi makubwa sana ya kukupendeni kwa ajili yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na nikuache kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.